Mfalme, unastahili cheo hicho, Mtakatifu wa Israeli. Ninalitukuza na kulibariki jina lako, e Bwana. Pokea heshima hiyo Mungu, pokea utukufu huo, maana wewe ni wa kwanza na wa mwisho, maana neno lako ni hai, nalo linadumu masaa yote, e Bwana, nalo limefunguka kwetu, Mfalme wa wafalme, limefanyika mwili nasi tumeuona utukufu wako. Tunalibariki na kulisifu jina lako, Mfalme wa wafalme. Asante kwa utukufu tunaouona, kwa kuwa umetupa utukufu na sisi tunakurudishia wote. Mfalme wa wafalme, unastahili cheo hicho Bwana, unastahili uweza huo na ukuu, Mfalme wa wafalme. Pokea heshima hiyo Mtakatifu, tunakurudishia wewe peke yako Mfalme. Ni wewe pekee Bwana, ni wewe pekee tunakupa. Huu ni usiku tunaoingia,
To approach God.
ni usiku tunaenda kumwona Bwana.
Yes.
Huu ni usiku wa utukufu leo,
It is a moment of divine encounter.
ni usiku wa kukutana na Bwana.
Now let your presence lead us throughout.
Acha uwepo wako utuongoze usiku huu.
The word of God says
Neno lako linasema
that when you are freeing children of Israel from Egypt,
pale ulipowatoa wana wa Israeli kutoka Misri,
during that time,
katika muda ule
you led them by the pillar of clouds.
uliwapa utukufu wa kama vipaza sauti.
At night you led them by the pillar of fire.
Katika usiku uliwaongoza kwa wingu la moto,
And tonight we are going to be led by this pillar.
na usiku wa leo tunaenda kuongozwa na nguzo hiyo ya moto.
Let this fire lead us.
Acha hiyo nguzo ya moto ituongoze.
Lord, we know the purpose of fire.
Baba, tunajua utukufu wa huo na kusudi la huo moto.
We know fire destroys.
Tunajua moto unakula,
Fire brings warmth.
moto unaleta joto.
So let it bring warmth tonight.
Kwa hiyo acha moto huo ulete joto usiku wa leo,
And it destroys whatever is not needed.
ikaharibu chochote kile ambacho hakihitajiki.
That's why we are lifting our hearts before you.
Baba, tunainua mikono yetu mbele zako,
We are lifting our hearts to you, Lord,
tunainua mioyo yetu mbele zako
so that we may worship you.
ili tukuabudu wewe.
That is why we are created,
Ndiyo maana, ndiyo sababu ya wewe kutuumba,
to worship you, the only true God.
kukuabudu wewe Mungu wa kweli.
So, Father, at your throne,
Baba, mbele zako
we lay our hearts to you, King of Glory.
tunalaza mioyo yetu mbele zako, mioyo ya kukuabudu, mioyo ya kukusifu.
Hearts of worship, hearts of praise. Lord, let your presence fall.
Baba, achilia uwepo wako uwe nasi,
Let the pillar of fire move
achilia wingu la moto lizunguke katikati yetu na kutuongoza kwenye kusudi lako usiku huu wa leo.
and lead us to the purpose you created us for. So, Father,
Baba, Katika jina la Yesu Kristo, achilie uwepo wako
Let your presence tonight be at work
usiku wa leo, utende kazi pamoja nasi kuleta miujiza mbele yetu,
to make miracles and wonders, to raise us from where we are
kutuinua kutoka sehemu tuliyopo
to the level of divine presence.
kwenye kiwango cha utukufu wako.
In the name of Jesus, we are taking authority over this ground
Katika jina la Yesu Kristo tunachukua mamlaka kwenye eneo hili lote,
to be holy ground
iwe ni eneo takatifu
for you, Lord, to dwell in with your saints.
kwa ajili yako wewe Bwana kuja katikati yetu.
So, Father, come.
Kwa hiyo Baba, njoo, njoo uwe nasi Bwana, njoo utuongoze mfalme wa wafalme.
Come and be with us. Come and guide us, King of Glory. Father, raise us from where you are
Baba, inuka uonekane mbele yetu, ili utukufu wako ushuke katikati yetu.
so that your glory may fall down. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante kwa kitu unachokifanya usiku wa leo.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you for what you are doing, Lord. Thank you for what you are doing, King of Glory.
Asante kwa kitu unachokifanya katikati yetu, mfalme wa utukufu.
Thank you for ministering to us.
Asante kwa kuwa pamoja nasi,
You are ministering now.
unatuhudumia sasa Bwana.
Lord, continue to minister.
Baba, endelea kutuhudumia muda huu, endelea kwa uweza wako, endelea kwa nguvu zako katikati yetu, endelea kwa ushuhuda wako katikati yetu.
All our heaviness, all our heaviness we are carrying, all our weaknesses, carry them into your strength.
Yes, pitisha nguvu zako katikati yetu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. I want you to give a mighty hand clap to the Lord.
Ninataka umpigie Mungu kelele za shangwe, ongeze Bwana shangwe na kuliinua jina lako Mfalme. We deserve all the glory, Jesus. We deserve the honor and the praises. We honor and worship you tonight.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Pokea utukufu Bwana. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Mfalme wa wafalme, asante Mtakatifu wa Israeli.
Thank you, Lord. So we can take our seats.
Jina la Yesu. Basi naomba mchukue nafasi zetu.
It is a night the Lord has prepared for us.
Ni usiku ambao Bwana ametuandalia.
It is a special night
Ni usiku maalum
where man and God are coming for a divine meeting.
ambapo Mungu na binadamu tunakutana katika kusanyiko la kiroho.
Amen.
Amina.
Amen. You are the most, normally they call it VIP.
Kwa hiyo wewe ni mtu maalum sana, tunasema very important person, mtu maalum sana kwa siku ya leo.
You are not VOP.
Wewe sio mtu wa kawaida kawaida.
VOP, very ordinary person.
Wewe sio mtu yule wa kawaida kawaida kabisa, bali ni mtu maalum,
But you are a very important person.
ni mtu mheshimiwa sana.
So turn to your neighbor
Kwa hiyo mgeukie jirani yako,
and give them a high five.
mpe high five, mwambie wewe ni wa muhimu sana,
And say you are very important. Because the Lord has called you
kwa sababu Bwana amekuita wewe
in this divine meeting.
katika mkutano huu.
So there is no here,
Kwa hiyo hakuna hata mmoja,
if you are the general manager
kama wewe labda ni meneja mkuu
and maybe someone is a sweeper of the roads,
na mwingine labda ni mfanya usafi barabarani,
those are your things the other side.
hivyo ni vitu vya upande mwingine.
But the Bible says, in the house of the Lord,
Lakini neno la Mungu linasema katika nyumba ya Bwana wote ni wana wa Mungu,
we are all children. So important people.
watu muhimu sana.
There is no titles here.
Hakuna vyeo hapa,
We are in the presence of our Father.
tuko kwenye uwepo wa Baba yetu na ametuita sisi wote usiku huu.
And He has called us. This night, I was meditating on this word, fire
Alikuwa anatafakari juu ya hili neno fire
and night.
na usiku,
And I said, what am I going to share
na akajiuliza, hivi leo nitashirikisha kitu gani
with these very important people?
kwa hawa watu waheshimiwa sana.
But my brother Eliuta here was making announcement
Lakini katibu kaka Eliuta hapa alikuwa anatoa matangazo
about Course Moses and Course John.
kuhusu kozi ya Musa na kozi John.
I know many of you have never tested this course.
Ninafahamu wengi katikati yenu hamjasoma kozi hii,
And you may not take time even to mind registering.
na wala hata uchukui muda kufikiria kama ni jambo la muhimu,
But I want you,
lakini ninakutaka usiku huu wa leo,
whether you are a charismatic leader or not,
aidha wewe ni kiongozi wa charismatic au sio kiongozi,
you go and register.
nenda ukajisajili kwenye haya masomo ya Course John na Course Moses,
Because the person who started this program
kwa sababu yeye aliyeanzisha hizi kozi
is called Pepe Prado from Mexico.
anaitwa Pepe Prado kutoka Mexico.
He was a very great evangelist.
Alikuwa ni mwinjilisti mmoja mkubwa sana.
He was on the level of a deacon, but did not continue into priesthood.
Alikuwa amefikia level ya ushemasi, lakini hakutaka kuendelea mpaka kuwa padre.
So when he began his evangelization as a layman,
Alipoanza kuhubiri kama mlei,
the leaders stopped him.
viongozi wakamsimamisha.
So in the time of silence, he's not doing ministry.
Kwa hiyo katika kile kipindi cha utulivu alichokuwa amesimamishwa ambacho hafanyi huduma,
He began to develop these courses.
ndipo alipoanza kuziunda hizi kozi,
And these courses are called Kekako courses.
na hizi kozi zinaitwa kozi Kekako.
Kekako means Kerygma, charisma,
Maana ya Kekako, kerigima, karama
and koinonia.
and koinonia.
Charisma means
Maana ya hii karama
it is gift of the Holy Spirit.
ni zawadi ya Roho Mtakatifu.
Kerygma means
Maana ya hii kerigma
the gospel of the good news.
ni injili ya habari njema,
And koinonia means
na maana ya koinonia ni jamii fulani au jumuiya fulani.
community. So during these programs,
Kwa hiyo kwenye hizo program haya mambo matatu ni lazima yawepo.
these three things appear. And for this man,
Na kwa huyu aliyezianzisha hizi kozi
he made 33 courses.
alifanikiwa kuunda kozi 33,
But in Africa,
lakini ndani ya Afrika
we have only got around 7 of them.
tumepata kozi 7 tu kati ya zile 33.
I am proud
Na anafurahia
because I have done a number of them.
kwa sababu amesoma kozi nyingi kati ya zile 33,
And I've been able to facilitate a number of them.
na pia amepata uwezo wa kufundisha kozi nyingi kati ya zile 33.
So when I talk like this,
Kwa hiyo anapokuja kwenye pointi ya kufundisha namna hii,
you may not understand.
unaweza usielewe, lakini hizi kozi
But these courses are life-changing programs.
ni kozi ambazo zinabadilisha maisha kiujumla.
I have taught them
Amezifundisha
to some MPs of Uganda.
kwa baadhi ya wabunge wa Uganda, amewaambia, amefundisha pia mapadre.
I have taught them to the priests. I am proud I have even taught the bishops.
Anafurahi pia kwamba ameweza hata kuwafundisha maaskofu kozi hizi, na wengi wao wanapokuja kwenye hizi kozi
And many of them, when they come, at first they don't understand.
mwanzoni wanakuwa hawaelewi kabisa,
But when they finish these programs,
lakini inapofika mwisho wa kozi
they begin to say, we need more.
kila mmoja anaanza kusema hapana, ninahitaji tena, ninahitaji tena, ninahitaji tena, kwa sababu zinabadilisha maisha kabisa.
We need more. Because it brings change. But because Moses,
Lakini kozi ya Musa hii
it is specifically on leadership.
ni kozi maalum kwa ajili ya uongozi.
Understand why Moses
Utaelewa kwa nini Musa
led 40 years the people.
aliweza kuongoza wana wa Israeli kwa miaka 40.
When you are there,
Ungekuwa pale
and that what will make something in your life.
Na kitu ambacho kitaingia maishani mwako,
There is something that happens at night.
kuna kitu ambacho kinaenda kutokea usiku huu.
It will never leave you the same.
Haitakuacha kama ulivyokuwa kabisa.
Sio usiku huu. During this course, Moses,
Oh, sio usiku, samahani. Ndani ya hiyo kozi Musa
there is something that happens at night.
kuna kitu ambacho kilitokea usiku,
And when you go through it,
na ukiwa kwenye hilo tukio kwa experience, lazima kitageuza maisha yako.
it will make a transformation of your life. And when we talk about Course John,
Na tunapozungumzia Kozi John,
we will be talking about discipleship.
tunazungumza habari za kuwa mwanafunzi wa Yesu.
And at night, there is something that happens, and it will never leave you the same.
Na usiku pia kuna kitu kilichotokea ambacho hakiwezi kukuacha kama ulivyokuwa ndani ya hizi kozi mbili.
In those two courses. So if you are ready,
Kwa hiyo kama upo tayari, wewe nenda kajisajili kwa viongozi, alafu tutakutana huko kwenye hiyo kozi
you register. We will meet there in January 3rd.
tarehe 3 mwezi wa kwanza 2021.
And I'm happy the other day I was talking to Father Kasembo.
Yes, na mpaka hata anapozungumza hivi mwalimu, yani anaisubiria hiyo siku kwa hamu. Kwa hiyo kama uko hapa,
I talked to Father Kasembo,
ameshazungumza tayari na Father Kasembo na akamwambia anataka pia na yeye awepo kwenye ile kozi.
and he told me he also want to come and test it. So we'll be with him there.
Kwa hiyo Father Kasembo mwenyewe atakuwepo pale
So a night.
katika huo usiku.
Now I'm not talking about Course Moses, Course John.
Okay, sio tena ule usiku wa Course Moses na Course John.
But you can register if you want.
Yaani popote pale ulipo, nenda kasajili yeyote yule, nenda kajisajili kwenye hizi kozi mbili.
Anyone. But tonight,
Usiku wa leo sasa.
I bring you from Course Moses and Course John to today.
Sasa tunatoka kwenye ile Course Moses na Course John, tunaingia sasa kile cha leo, usiku wa leo.
Today is a night.
Usiku wa leo
And it is not an ordinary night.
sio usiku wa kawaida hata kidogo.
It is a fire night.
Ni fire night.
Amina. It is a fire night.
Ni usiku wa moto.
You check your neighbor and say, it is a fire night.
Hebu mtikise tikise jirani yako umwambie ni usiku wa moto.
A fire night.
Ni usiku wa moto.
So when we talk about fire,
Kwa hiyo tunapozungumzia habari za moto, moto
fire means something that is burning.
inamaanisha kitu kinachounguza.
And when it is burning,
Na kitu kinachounguza yani kinaharibu haribu, kinakula.
it is destroying. When it is burning, it is destroying.
Pale kitu kinachounguza yani kinaharibu haribu.
Sometimes fire, when it's burning, it is purifying.
Muda mwingine moto pale unapounguza unasafisha, kwa sababu Mungu,
Because gold goes through fire. Gold goes through fire.
kwa sababu dhahabu yes inapita kwenye moto, na ikipita kwenye moto ndipo inaposafishwa, ndipo inaposafishwa.
And when it goes through it, it is purified. It is purified. This night,
Usiku huu wa leo kuna vitu viwili vinaenda kutokea.
there are two things going to happen. There is going to be a destruction,
Kunaenda kutokea uharibifu
and there is going to be purification.
na kuna kwenda kutokea kusafishwa.
Hallelujah.
Haleluya, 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 amen.
Hallelujah. There is destruction
Kunaenda kutokea uharibifu
and there is going to be purification.
na kunaenda kutokea kusafishwa au kutakaswa.
And I want God,
Na
whatever is not from the Lord,
yes, kitu chochote ambacho si cha Bwana
I want to announce to it today
tunakitangazia usiku wa leo kwamba uharibifu wake umekuja, uharibifu wake umekuja.
that destruction has come. Destruction has come. Let me tell you something.
Acha nikueleze jambo moja.
A good mother,
Mama mzuri,
if a child has pooped,
na ninajua
you have a spiritual poop,
hata kama una uchafu fulani wa kiroho,
and God wants to remove and destroy,
Mungu anataka kuondoa na kuharibu leo, alafu kisha anakutakasa, anakusafisha.
and then He purifies you. He purifies you. And when He
Mmoja unakuja.
You used to poo-poo in your nappies,
Yesu, ulikuwa unajinyea
and your mother washed you.
na mama yako akakusafisha, lakini leo hii unapendeza na Mungu anataka kukusafisha leo.
Today unapendeza. God wants to wash you. God wants to purify you.
Mungu anataka kukutakasa
Because the theme of our fire conference,
kwa sababu nia kuu ya Fire Conference inasema divai mpya katika kiriba kipya.
it was saying new wine in new wine skin. That's why God wants to purify you this night.
Ndiyo maana Mungu anataka kukusafisha
Everything that is not from God,
chochote kile ambacho hakitoki kwa Bwana.
God wants to destroy.
Mungu anataka kukiondoa,
And then he raises you up.
kisha anakuinua juu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Amen.
So God is not willing to throw you together with your sins.
Kwa hiyo Mungu hana mpango wa kukutupa wewe pamoja na dhambi zako, lakini yuko hapa
But He is here by His fire to destroy your sin,
kwa moto kuondoa dhambi zako zote, kuondoa dhambi zangu zote,
to destroy my sin, so that He may wash me, so that He may wash you, so that you may begin kupendeza.
ili anioshe, ili akuoshe, ili uanze kupendeza.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So this fire night, it is a night where there is fire that is going to destroy.
Kwa hiyo usiku huu wa leo ni usiku ambapo kuna moto ambao unapita kuharibu.
When we talk about the night, when we talk about night,
Tunapozungumzia usiku, ni muda ambao
is a time after sunset
baada ya jua limeshazama
and before sunrise.
na kabla ya jua halijakucha asubuhi.
And when you look outside there,
Na ukiamka na kuangalia nje huku kote,
you will see darkness.
utaona giza, utaona giza.
You will see darkness. And when there is darkness, there are lots of things going on.
Na pale penye giza kuna vitu vingi vinaendelea.
Number one, people go to sleep.
Kitu kimojawapo, watu wanaenda kulala.
When there is night and there is darkness, even hens,
Inapokuwa usiku na kuna giza, hata kuku zinakimbia zinaingia kwenye mabanda yake kwenda kulala.
they begin to walk back home to go and sleep. In my language, we have a saying that the darkness caused the hen
Katika lugha ya kwao kuna msemo unaosema giza inasababisha kuku
to sleep with the cockroach on the mouth
kwenda kulala akiwa hata na mende mdomoni mwake na asiweze kumla,
because of darkness.
kwa sababu ya giza.
When the darkness comes,
Giza linapoingia, watu wanaenda kulala
people go to sleep and they are doing nothing.
na hawafanyi chochote.
And because of that,
Na kwa sababu ya hiyo
there are a lot of things happening.
kuna vitu vingi vinatokea.
That's why when you look at night,
Ndiyo maana ukiangalia usiku,
a lot of evil things begin to take place.
vitu vingi viovu vinafanyika usiku.
A lot of evil things begin to take place.
Ndiyo vitu viovu vinaanza kufanyika.
When you look at night, as the people are sleeping,
Unapotazama usiku, watu wanapoenda kulala,
there are a lot of bad dreams people are dreaming.
kuna watu wengi wanaota ndoto mbaya sana.
There are some people who sit here.
Kuna watu wengine wamekaa hapa
They desire even to fly in the plane,
wanatamani hata siku moja wapande ndege,
but they have not got even finances to take them to Air Tanzania.
lakini hawajapata fedha hata za kupanda ndege ya Tanzania.
But when they are sleeping, they are busy dreaming flying.
Lakini wakati wamelala, wanakuwa wanaota kwamba wanasafiri tu kwa ndege, wanaota tu kwamba wanasafiri kwa ndege
They are flying without passing through the airport.
bila kwenda kwenye uwanja wa ndege, lakini wapo juu.
But they are up. How many have ever dreamed God?
Kuna kitu ambacho si sawa kinaendelea
When the night comes,
pale usiku unapokuja.
there are so many thieves.
Kuna mambo mengi yanaendelea.
They are breaking into people's houses.
Wengine hata wanavunja kwenye nyumba za watu.
Really, we went somewhere to a friend in Mbezi.
Kuna sehemu alienda kwa rafiki yake Mbezi,
He has put this burglary in his house.
Burglary. I don't.
Nyumba yake.
And the friend said, this one, the thieves can break in very fast.
Na akasema pamoja na kwamba wameweka grili za chuma, lakini wezi bado wanaweza wakavunja kirahisi.
They will use the jack of the car
Wanatumia jeki ya gari wanazungusha, alafu zile chuma zinakatika, wanaingia wanaiba smart TV ndani.
and they take TV, smart TV. All of these things are happening at night.
Mambo yote haya yanatokea usiku.
When you look at witch doctors,
Ukiangalia kwa waganga,
the sorcerers, I don't know, they are sorcerers.
kuna wale watu wanaokuwa wanaweza wakacheza uchi, wakizunguka zunguka uchi kwenye nyumba za watu,
For us, some of them, they watch out.
wachawi hao.
Some of them in our place, when they are doing like this naked,
Unapowaona wanarukaruka namna hii wakiwa uchi wanazunguka kwenye nyumba za watu,
they come and knock on your door.
wakipiga piga mlango kwa kutumia makalio, wanaimba nyimbo zao.
But they are singing a song. What I'm doing, I don't know whether it is good or bad.
Hiki ninachokifanya sijui kama ni chema au ni kibaya,
For you, you can decide for yourself.
wewe utajiamulia mwenyewe.
They are telling you who is inside the house.
Wanakuambia wewe ulioko ndani,
But all of this is happening at night.
lakini haya yote yanatokea usiku.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. So, all of this evil are happening at night.
Mambo yote haya yanatokea usiku
In Kampala City,
ndani ya jiji la Kampala.
when it comes to around 9:30 in the night,
Inapofika muda wa saa 3:30 usiku,
young girls,
wasichana wadogo wadogo,
some of them university girls,
baadhi yao wakiwa wanafunzi wa vyuo,
they are assembling on the streets,
wanajipanga barabarani
selling themselves
wakijiuza wenyewe.
evil things.
Mambo maovu.
When darkness comes, begins to happen.
Giza linapoingia ndio mambo kama hayo yanaanza kutokea.
In the night
Ndani ya usiku
is when clubbing and drinking takes place.
ndipo klabu na watu wanakunywa pombe, ndivyo vitu vinavyoendelea.
Evil things are happening at night.
Mambo maovu yanatokea usiku.
Let us read the gospel.
Acha tusome Injili.
Matthew chapter 13,
Injili ya Mathayo sura ya 13
verses 24 to 26.
aya ya 24 mpaka ya 26.
We want to see what happens at night.
Tunataka kuona mambo yanayotokea usiku.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitasoma Mathayo 13
24 to 26, up to 26.
kuanzia aya ya 24 mpaka aya ya 26. Anasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akipanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu.
Hallelujah. This man went outside in his field.
Huyu mtu alienda kwenye shamba lake
He planted very good seeds.
akapanda mbegu njema sana za ngano.
After planting,
Baada ya kumaliza kupanda,
he went back to his house.
akarudi kwenye nyumba yake.
When night came,
Usiku ulipoingia, akalala.
he slept. And the Bible says, everybody slept.
Na neno la Mungu linasema yeyote yule anayelala,
So when they had slept,
walipokuwa wamelala, walifungua mlango kwa adui,
they gave a chance for the enemy, because there was nobody to watch over the garden.
kwa sababu hakukuwa na mlinzi anayetunza shamba la yule mtu.
So the enemy came into the garden
Adui akaja moja kwa moja akaingia shambani, akapanda mbegu.
and he planted also seeds. The farmer planted seeds.
Yule mkulima alipanda mbegu njema,
The enemy came also planted seeds.
adui naye akaja akapanda mbegu.
But there is a difference between these seeds.
Lakini kuna tofauti kati
Was there, he planted bad seed.
Kulipokuwa na giza, alipanda mbegu mbaya.
And let me tell you something.
Acha nikwambie kitu.
When the owner woke up in the morning,
Yule mmiliki wa lile shamba alipoamka asubuhi, hakujua
he did not notice that there was bad seeds planted
kwamba kuna mbegu mbaya zimepandwa shambani kwake,
until all the seeds grew up.
mpaka zile mbegu zilipomea,
Actually, they are growing up.
zilipokuwa kubwa,
They are looking almost the same.
na hata wakati zinaanza kumeemea zilikuwa zinaonekana sawa, lakini neno la Mungu linasema zilipokaribia kukomaa
But the Bible says, when they are ripening, is when he saw
ndipo alipogundua
that there are some seeds which is not good.
kwamba kuna mbegu nyingine sio njema.
Let me tell you something.
Acha nikueleze kitu hapa.
The farmer planted good seed,
Yule mkulima alipanda mbegu njema,
and this evil one planted bad seed.
na yule adui akaja akapanda mbegu mbaya.
When God created you,
Mungu alipokuumba wewe, aliponiumba na mimi,
when he created me, actually the Bible says, whatever he created,
neno la Mungu linasema chochote alichokiumba alikibariki.
he blessed it. I want to tell you something.
Nataka kukueleza jambo moja.
If you are struggling in your life,
Kama unateseka na jambo lolote kwenye maisha yako, kama chochote unachofanya hakifanikiwi,
if whatever you do does not succeed, if you are walking under curses,
kama unatembea ndani ya laana,
if you are walking with sicknesses that are inherited,
kama unatembea na magonjwa yanayokuandama tu,
that is not what God planted.
hicho sicho alichokipanda Mungu.
He planted and blessed.
Alipanda kitu chema na kukibariki.
But when we slept
Tulipolala sasa, muda wa usiku, ndipo adui alipokuja akapanda magonjwa, akapanda matatizo, akapanda kushindwa,
at night, the devil came. He planted sickness. He planted problems. He planted failures. Even you did not notice them.
na wewe haukujua kwamba amepanda kitu kama hicho.
You are only beginning to notice them now.
Unakuja kushangaa matokeo yanapotokea sasa.
Let me tell you something.
Acha nikueleze jambo moja.
Someone might be born as a young girl.
Mtu anaweza akawa amezaliwa kama binti mdogo, amekuwa vizuri sana, amesoma vizuri sana, inafikia muda amemaliza hadi chuo,
You are growing very well. You are studying very well. You reach a time you have graduated. You begin to look for jobs, no chances.
anaanza kutafuta kazi, hapati kabisa,
You may begin to blame.
anaanza kulalamika, serikali haitoi kazi,
The government is not providing jobs. The government, these problems are there.
serikali imeleta matatizo yote haya.
But you might find the enemy planted problems.
Lakini unakuja kugundua adui alipanda matatizo wakati unaendelea kukua.
As you are growing, the time when you want to harvest
Muda unapofika wa kuvuna, ndipo unapogundua hayo matatizo, ndipo unaanza kuona changamoto.
is when you are seeing these problems. Is when you are seeing this challenge. You are growing up.
Unapokuwa sasa, kila mtu
Everybody is saying, wow, beautiful girl.
anasema wow, binti mzuri, anakuwa vizuri.
Here I wish I married this one. Even at that time, when a person talks to you, you know I am beautiful and I have enough market.
Hata wakati wa usiku mtu akiongea na wewe, unajua mimi ni mzuri na yaani bado nipo sokoni.
The time you decide to marry,
Wakati unapoamua kusema sasa ninataka kuolewa, mahusiano yote
relationship fails. Relationship fails.
yanashindwa.
And you begin to ask, when did this begin?
Unaanza kujiuliza, haya mambo ya mimi kushindwa shindwa namna hii yameanza lini?
But maybe the enemy planted
Lakini labda adui alipanda mbegu
some time ago.
miaka mingi iliyopita.
The time you want to harvest,
Wakati unapofika sasa wa kutaka kuvuna, ndipo unaanza kushangaa matatizo yapo.
when problems are there. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Friends, in our spiritual journey,
Ndugu zangu, katika safari yetu ya kiroho, Yesu amesema kuwa macho, kwa sababu adui
Jesus said, be on watch, because the enemy is prowling everywhere.
anazunguka zunguka kila mahali,
He's doing something.
anafanya kitu,
He's looking for someone in order to devour.
anatafuta mtu ili amharibu.
That's why Jesus said, be on watch.
Ndiyo maana neno linasema kuwa macho.
But there are so many people who are spiritually sleeping.
Lakini kuna watu wengi sana ambao wamelala kiroho mpaka sasa tunapozungumza wamelala.
Up to today, they are sleeping. And I want also to speak to Mchungaji to another mchungaji, to mtumishi,
Wanahama kutoka kanisa moja kwenda lingine, au kutoka kwa mtumishi huyu kuhamia kwa mtumishi mwingine na mtumishi mwingine.
kwa nabii fulani, kwa apostle fulani, looking sleeping.
Yes, wakiwa wanaonekana wamelala kabisa, wanahama.
But God is saying, you, tell your neighbor, you
Lakini Mungu anasema wewe, mwambie jirani yako, wewe kuwa macho, kuwa macho.
be on watch. Be on watch. What does it mean?
Ina maana gani?
Pray.
Omba, omba, kwa sababu adui anakutafuta wewe.
Pray. Because the enemy is looking for you. He's not looking for us.
Atafuti wote, atafuti wote, anakutafuta wewe, wewe peke yako.
He is looking for you. Shake your neighbor.
Mtikise jirani yako kidogo.
You say, I am talking about sleeping,
Ninazungumza kuhusu kulala na wewe sasa hivi unalala,
and you are now sleeping. When you have already started sleeping.
na wewe jirani yako ameshaanza kulala.
Hello, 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 hello.
Hello.
Wewe hata hausikii aibu kulala hapa. Amina. Tangu ulivyozaliwa, siku ya kwanza umezaliwa unaanza kulala mpaka miaka 30 bado unaendelea kulala mpaka lini jamani?
Tangu
When will you stop sleeping?
lini utaacha kulala?
You look at the eyes of your neighbor.
Mwangalia macho ya jirani yako, mtazame machoni.
Some of them, they arrived here at 7.
Wengine wamefika hapa tokea saa 1.
Others at 8.
Wengine wamefika saa 2.
You had big eyes like this.
Una macho makubwa hivi.
Now they have begun to be small, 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 small.
Sasa hivi vinaonekana vidogo
Because of sleeping.
kwa sababu ya kulala.
Amina. Amina.
Amen.
Ask God to make your eyes remain big up to morning.
Muombe Mungu aache macho yako yakiwa wazi mpaka asubuhi.
So these people were sleeping.
Kwa hiyo hao watu walikuwa wamelala.
And the enemy planted bad seed.
Adui akapanda mbegu mbaya.
And the only thing the owner of the garden said,
Na jambo ambalo yule mmiliki wa lile shamba alisema.
now I'm going to talk something
Sasa naenda kuzungumzia jambo moja
children of God don't want to hear.
ambalo wana wa Mungu hawapendi kulisikia.
But let me tell you, the owner of the farm said, leave both the seeds grow together.
Lakini acha nikwambie, mmiliki wa lile shamba alisema, acha mbegu zote njema na mbaya ziote pamoja.
Let the wheat
Acha wachawi, acha ngano
together with the dung
pamoja na magugu ziote pamoja.
grow together. What does that mean?
Hiyo ina maana gani?
God has also allowed that the good things he planted in you
Mungu ameruhusu pia kwamba vitu vyema alivyopanda ndani yako
and what the devil also has planted in you,
na vile ambavyo pia shetani amepanda ndani yako, acha vyote vikue pamoja.
he said, let them grow together. So matatizo,
Kwa hiyo matatizo, changamoto, vyote vitakuwa pamoja na vitu vizuri.
changamoto itaenda pamoja na vitu vizuri.
Makofi machache.
Amina.
Amina.
What does it mean?
Ina maana gani hiyo?
That the good things inside you,
Kwamba vitu vizuri vilivyoko ndani yako kama Mkristo
as a Christian, begin to seek God, begin to look for God.
vinaanza kumtafuta Mungu.
Pray, pray that God may sustain the good things
Omba, omba ili Mungu aweze kuvisimamisha vitu vizuri vilivyo ndani yako.
to stand amidst the bad things.
Katikati ya vitu vibaya kizuri kionekane.
Let the challenges remain there, but let the good things grow.
Acha hizo changamoto zibaki hapo hapo, na acha vitu vizuri vikue ndani yako.
Let the good things grow.
Acha vitu vizuri viongezeke ndani yako.
I know we will have problems.
Ninajua kutakuwa na changamoto.
I know we will have challenges.
Ninajua kwa wazi kabisa nitakuwa na changamoto.
I know we will have sicknesses.
Ninajua nitakuwa na magonjwa.
I know we will have people to fight you.
Ninajua kutakuwa na watu wa kukupinga,
But I am praying I am tired of women.
Nimechoka wanawake.
They are all the same.
Wote wanafanana.
And sometimes when you tell me like that,
Na ukisikia kitu kama hicho,
wanaume wote ni sawa tu.
wanakuambia wanaume wote.
I sometimes ask myself,
Hebu anza kujiuliza mwenyewe.
I ask myself,
Akawa anajiuliza mwenyewe, huyu dada anasema
this sister is saying all men are the same.
wanaume wote ni sawa.
Who gave her
Ni nani aliyempa mamlaka hiyo
authority to try all men?
kuwajaribu wote?
Hello? Asante kwa kujaribu wote,
Asante.
lakini inaonekana umekosea sehemu fulani, kuna mmoja hujamjaribu. So vumilia tu.
Kwa hiyo endelea kuvumilia.
Hallelujah. Hallelujah. Let me tell you something.
Acha nikueleze jambo moja.
I like to give the testimony, this testimony when I'm teaching healing of family tree.
Ninapenda kutoa ushuhuda huu unapofundisha kuhusu uponyaji wa mti wa ukoo.
When I was at the age of 28,
Alipokuwa na umri wa miaka 28,
I made up a decision.
alifanya maamuzi, anataka kuoa.
I want to marry. I began the process.
Akaanza taratibu zote,
We got into a relationship with a young girl
akaingia kwenye mahusiano na binti mmoja mzuri ambaye anampenda Mungu kweli kweli.
who loves God so much. We made a lot of plans together.
Wakaweka mipango mizuri pamoja.
So we reached a time, and I told her, I want this project of ours.
Ikafika muda akamwambia, ninataka huu mpango wetu sasa tuongee na paroko,
We talked to Father, and we begin to see the preparation.
tuanze maandalizi ya ndoa.
When we talked to Father,
Walipoenda kuongea na paroko,
that was the beginning of our breakup.
ndicho kilichokuwa chanzo cha mahusiano yao kuvunjika.
Up to today, I did not get an answer why we broke up.
Mpaka leo hajawahi kupata jibu ni nini kilivunja yale mahusiano.
That one went.
Hiyo ikaondoka.
I began another one.
Akaanza tena project nyingine.
Everything went on for 2 years.
Hiyo ilidumu kwa muda wa miaka 2.
After we introduced ourselves to Father,
Walipojipeleka kwenda kwa kujitambulisha kwa paroko, ikavunjika tena.
that one also failed. I got another young lady.
Akapata binti mwingine mzuri,
And then she was saying, I want to go to the college. I want to go to the college.
akasema yeye anataka kwenda chuo kwanza.
And I told her, no problem.
Akamwambia haina shida kabisa.
Even I contributed for her school fees.
Akamlipia mpaka ada.
So when she finished college,
Alipomaliza chuo,
and Father was my friend.
na paroko alikuwa rafiki yake kweli,
Sometimes when I lack money to give her,
akiwa saa nyingine hana hela ya kumpa, anapokuwa akiongea na father.
when I talk to Father, Father will say, that is our wife, we will give her money.
Kwa hiyo kama yeye hana pesa ya kumpa yule binti, father anasema huyo ni rafiki yetu, anampa hela kidogo, anamwambia mpe.
So when she finished, Father, together with me, we went and talked to someone.
Alipomaliza chuo sasa,
He gave her a job.
yeye pamoja na father wakamtafutia connection, akapata kazi nzuri mahali fulani, akaanza kazi.
She began to work. So Father began to tell me, now she's working, you must begin the process.
Father akaanza kumwambia sasa anafanya kazi, lazima mwanze utaratibu wa kufunga ndoa.
So when we got appointment with Father
Sasa tafuteni appointment na father,
to go and meet and we discuss now preparation.
waende wakutane, waongee, waanze maandalizi.
That was the end of our relationship.
Hiyo ndio ilikuwa mwisho wa mahusiano yao.
I sat down and I said, God, did I listen to you clearly?
Alikaa chini akasema, Bwana,
Did I hear you clearly?
hivi kweli nilikusikiliza vizuri?
Because when I was young, I wanted to become a priest.
Kwa sababu nilipokuwa mdogo nilitaka kuwa padre.
But my father refused me.
Baba yake akakataa kabisa, na yeye akaomba kwamba
I also obeyed. Maybe you are now telling me marriage is not your vocation.
labda unaniambia ndoa sio wito wako,
You need to get into priesthood.
unatakiwa ukawe padre.
So I began to ask God.
Akaanza kumwomba Mungu, akaanza kuomba, akaomba kwa muda mrefu, miaka 2 ya maombi,
And then I began to pray. I prayed for a long time. 2 years. Without even if you By me looking beautiful,
Hata ukipita kando kando yake ukiwa mzuri kiasi gani, anakuangalia
I only look at you the way a dog looks at money.
namna Mungu anavyoangalia fedha,
And he doesn't see the value of money.
na haoni thamani ya fedha kamwe, haongei neno lolote.
I will never talk to you. I am praying to God.
Anamuomba Bwana,
It seems God wants me to be a priest.
labda Bwana anataka awe padre,
But I'm busy doing ministry.
lakini yuko busy kila siku, yuko kwenye huduma huku na huku.
One day,
Siku moja
I prayed.
akaomba,
And the good thing, I prayed I was in Tanzania.
na habari njema, wakati anaomba alikuwa hapa Tanzania,
And at that time, my brother Epimac had invited me for the campus ministry.
na wakati huo rafiki yake Epimac alikuwa amemwalika kwenye huduma ya umoja wa vyuo,
But he told us to go to Mbagala for three or 4 days to prepare.
akawapeleka kwenda Mbagala Spiritual Center kwa siku 3 au 4 kwa ajili ya maandalizi.
But I've been praying for 3 years.
Lakini mpaka wakati huo ni miaka 2 anaendelea kuomba Bwana amuonyeshe.
2 years. God to show me. When I was in Mbagala praying,
Alipokuwa Mbagala Spiritual Center pale,
I sat in the chapel
akawa ameenda kwenye chumba cha kuabudia usiku,
at night when my friends are there room sleeping.
wengine wako chumbani wamelala.
And God began to ask me questions.
Mungu akamuuliza maswali, wewe
You want to marry a lady in the church.
unataka kuoa binti kanisani,
In your father's side,
upande wa baba yako ulishawahi kuona?
have you ever seen? Have you ever heard?
Ulishawahi hata kusikia, hata kuota ndoto
Or even dream that anybody in your father's family
kwamba yeyote kwenye upande wa familia ya baba yenu amefunga ndoa kanisani?
has wedded in the church? I have never seen.
Na halikuwa hajawahi kuona wala kusikia, yani ukoo mzima hakukuwa na aliyewahi kufunga ndoa kanisani.
I have never heard anybody say somebody wedded.
Hajawahi kusikia kabisa mtu amefunga ndoa kanisani.
And you want to wed in the church?
Na wewe unataka kufunga ndoa takatifu kanisani?
I say, yes, Lord.
Akasema ndio Bwana, ninataka.
Begin to work on the problem in your family.
Akamwambia anza kushughulikia hili tatizo kwanza kwenye upande wa baba yako.
Let me tell you something.
Sasa nikueleze jambo moja.
My problem, it didn't need a minister to pray for me.
Tatizo lake halikuhitaji mhudumu yoyote amuombee.
It needed me to confront the problem in my family.
Ilimtaka yeye mwenyewe, yeye ashughulikie hilo tatizo kwenye familia yake.
Stop sleeping.
Acha kulala.
The enemy has planted something
Adui amepanda mbegu mbaya kwenye familia yako, kwenye maisha yako.
in your family, in your life. So don't look for a minister.
Kwa hiyo usianze kutafuta mhudumu, tafuta Mungu ili Mungu akuonyeshe njia.
Look for God, so that God will show you a way. Why are you struggling?
Kwa nini unapata changamoto?
Why are these problems?
Kwa nini haya changamoto yote yanatokea?
Where are they coming from?
Zinatokea wapi?
You have the power inside your hands.
Una huo uwezo ndani yako, uwezo upo.
So don't sleep.
Shetani usilale.
Don't sleep.
Kwa hiyo usilale, usilale kwa namna yoyote ile.
Don't sleep. The enemy is planting bad seeds to make sure he kills what God put in you.
Adui anapanda mbegu mbaya ukilala. Kwa kuhakika anaua kile ambacho Mungu ameweka ndani yako.
So when I saw that, God asked me another question.
Alipoona vile, Mungu akamuuliza swali lingine,
Look on the side of your mother.
angalia upande wa mama yako.
When I looked in the side of my mother's side,
Na alipoanza kuangalia upande wa mama yake,
many people who wed
watu wengi waliofunga ndoa
are the ones who have reached the age of not even wamestaafu katika maisha ya ndoa.
walianza walistaafu ndipo wakafunga ndoa.
My brother here is confused. Not staff from job. Maisha ya ndoa wamestaafu.
Wamestaafu maisha ya ndoa.
Sasa wameanza, unaona mzee anaita mke wake dada. Unajua hao wamestaafu, wamechoka.
Maana yake wamestaafu, wamechoka kabisa maisha ya ndoa, hadi mume anamuita mke wake dada yake.
Ndio wanafunga ndoa.
Hao ndio wanafunga ndoa
On the side of my mother.
upande wa mama yake.
And I knew
Na yeye akajua
This work, even if you went to the man of God,
Ili kwa shughuli hiyo, hata ukienda kumtafuta mtumishi wa Bwana
they will pray you for some few minutes, but the problem needs time.
atakuombea kwa dakika chache. Tatizo linahitaji muda,
And that time is me.
na huo muda ni yeye mwenyewe.
I began to pray to destroy all strongholds,
Akaanza kuomba kuharibu kwa kila vifungo, hizo imani mbaya.
the beliefs.
Wakati huo anapojiandaa na ndoa yake,
The family on my father's side,
familia yake upande wa baba wakamwambia,
they told me, the lady you are going to marry,
huyo binti unaenda kumuoa
bring her to the family.
mlete kwanza nyumbani tumjue.
We know her. But God had showed me, why do my clan people always want to see a girl before they endorse her for you to marry?
Lakini Mungu alikuwa ameshamuona. Kwa nini kwenye ukoo wao kabla ya mtu yeyote kuoa binti wanakuambia mlete kwanza tumuone, alafu sisi tumpitishe kwanza, alafu wewe umuoe?
They do a lot of rituals
Wanafanya ibada nyingi mbaya
whereby they are connecting her to your ancestral spirits.
ambapo wanamuunganisha na zile miungu ya kifamilia kwanza,
And I had seen this.
na yeye alikuwa ameshaona hilo, akawaambia sitamleta huyo binti,
And I told them, I will not bring her. But on the day of wedding,
lakini siku ya harusi njooni kwenye harusi.
come on the wedding. I want to tell you something.
Nataka kukueleza jambo.
The people on my mother's side, on my father's side,
Wale watu wa upande wa baba yake na wa mama yake waliokuja kwenye ndoa yake
who came on my wedding, it was only my mother,
ni mama yake tu,
including my father, refused.
hata baba yake alikataa, dada zake walikataa.
Including my sisters, they refused. Actually, I only got church members whom I put there to introduce. This is my brother, this is my uncle. But I do not have family member.
Actually, alipata tu wapendwa, akaanza kuwatambulisha, huyu ni kaka yangu, huyu ni dada yangu katika Bwana.
They rejected us.
Wale watu wa nyumbani walimkataa, wakasema
They said, we don't recognize that girl as your wife.
hatumkubali huyo binti kama mke wako.
But I want to tell you something.
Nataka kukueleza jambo moja.
2 years, we never had a child.
Miaka miwili hawakupata mtoto.
And all of them sat and said, you refused.
Wote wakasema ulikataa kumleta
And he took her through these things of the Bazungu that brought to Africa.
na wewe ukakataa sisi tumpeleke kwenye zile tamaduni zetu tunazozifanya.
You will come on your knees
Utakuja ukiwa umepiga magoti
and you will pay heavily
na utalipa gharama kubwa ili uweze kupata mtoto.
in order to see a child. But I said, God,
Yeye akawaambia, Bwana,
when we are getting married, you said, in good time and in bad time,
tulipokuwa tunaoana, Mungu ulisema katika muda mzuri na katika muda mbaya,
in healthy and in sickness, until death do us part.
katika afya na magonjwa, mpaka kifo kitutenganishe.
But my clan people, I will never bow down my knee
Lakini watu wa ukoo wangu sitakaa niwapigie magoti kuwaomba wampe baraka ya watoto.
to seek them to give me a blessing of children. You says, when we are making our vows,
Ulisema tulipokuwa tunaingia kwenye agano letu,
the father never asked us a question.
Baba paroko aliwauliza swali,
Will you accept also the gift of children?
je, mtaipokea zawadi ya watoto kutoka kwa Mungu?
Which means children are a gift.
Inachomaanisha kwamba watoto ni zawadi.
God can give you, may not give you.
Mungu anaweza akakupa, anaweza asikupe,
So, but marriage must continue.
lakini ndoa lazima iendelee.
So I have accepted.
Kwa hiyo
I have accepted the challenge.
nimekubali hii changamoto.
But I want to tell you, God in his faithfulness, he has given me children.
Nachotaka kukuambia, Mungu ni mwaminifu, amempa watoto.
I have Judith, I have Jenny Francis, and I have got John Paul the Great.
Ana Judith mtoto wake, ana Jenny Francis mtoto wake, na amepata Yohane Paulo.
They are there in the name of Jesus.
Wako pale kwa jina la Yesu.
The wheat and the darnel will grow together.
Kitu ngano pamoja na magugu vitakuwa pamoja,
Wheat. But the wheat must stand the challenges.
lakini ngano lazima ishinde changamoto zote.
Shake your neighbor.
Tikisa jirani yako,
Say you must stand the A minister of failures.
Ni yeye wa kushindwa shindwa tu.
The devil is a minister of failures.
Shetani ni mhudumu wa kushindwa.
Now I am not going to bow to allow the Daniels, the Daniel, Magugu, to challenge the wheat, what God planted in me.
Mimi siendi kushuka chini kuruhusu shetani magugu kuishinda ile ngano, kile kitu ambacho Mungu amekipanda ndani yangu.
The challenge is in your hands.
Changamoto ni iko ndani ya mikono yako.
Is it sickness?
Je, ni magonjwa?
The challenge is in your hands.
Changamoto iliyopo mkononi mwako ni kwamba ni kazi.
Is it the job? The challenge is in your hand.
Changamoto ipo ndani ya mikono yako.
Is it a financial breakthrough?
Ni mpenyo wa kifedha.
The challenge is in your hand.
Changamoto ipo mkononi mwako.
Is it marriage?
Je, ni ndoa?
The challenge is in your hand.
Changamoto ipo ndani ya mikono yako.
Do not sleep at night like this.
Usilale ndani muda wa usiku kama huu.
The devil is doing work.
Shetani anafanya kazi na Bwana anasema kuwa macho, usilale, kwa sababu adui ana access kukusumbua na wakati unapokuwa umelala.
And the Lord is saying, keep watching. Don't sleep. Because the devil has got permission to disorganize you when you are sleeping. Hallelujah.
Haleluya.
One time I was in Mombasa.
Muda fulani alikuwa Mombasa,
I was doing a youth program.
alikuwa ana huduma ya uponyaji.
Youth.
Huduma ya vijana.
And then there was a young girl.
Binti mmoja mdogo
When I looked at her,
alipomtazama,
her life, you don't know what does it, is she happy or not happy? You don't understand.
yani alimtazama akashindwa kugundua, haeleweki hivi ana furaha au hana furaha.
Sometimes we could motivate the youth
Muda mwingine unakuwa ile unahamasisha vijana wakumbatiane mmoja na mwingine, wanafurahi.
to hug one another, and they are laughing. And you know when they are boys and girls, when you say hug one another,
Na kunapokuwa na wavulana na wasichana, unaposema kila mmoja mkumbatie mwingine,
the boys want to hug many girls.
wavulana wanapenda kukumbatia wasichana wengi.
You know, sometimes it is a privilege.
Unajua saa nyingine ni favor fulani inatokea.
Maybe there is a girl you have been watching.
Unakuwa kuna binti ulikuwa unamtazama yuko vizuri, lakini hamna fursa yoyote ile.
She's good, but there is no chance. So as a teacher,
Kwa hiyo mhudumu anaposema hebu simama mkumbatie mtu mmoja, unapata fursa ya kwenda na kumkumbatia.
create for them a chance so that they can hug those they are admiring.
Kwa hiyo wanapata fursa ya kuwakumbatia wale wanaowapenda.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
But whenever they go to this girl,
Lakini wakienda kwa huyu binti,
she stands in a corner like this.
anajificha kwenye kona fulani, anajibana kwenye kona fulani.
She stands on the corner like this. I said, what is wrong with this girl?
Yeye akajiuliza hivi ni nini shida kwa huyu binti?
So one time I waited for her.
Muda mmoja akamsubiri, akamwambia njoo tafadhali.
I called her, come here. I asked, what is your name?
Akamuuliza jina lako ni nani?
She told me her name.
Akajibu jina lake.
What do you do?
Unafanya nini?
I finished Form 4.
Nimemaliza kidato cha 4.
What are your plans?
Mipango yako ni nini?
I want to become a sister.
Akamwambia mimi ninataka kuwa sister.
I told her, have you ever tried to apply?
Akamwambia ulishawahi kujaribu labda kuomba kwenye mashirika?
She said, I have applied to 4 congregations,
Akamwambia nimeomba kutoka kwenye mashirika 4, lakini yote wamenikataa.
but all of them have refused. I said, what is the reason?
Akamwambia ni nini sababu ya wewe kukataliwa?
She said, when I did my Form 4,
Akamwambia kwenye mitihani yangu ya form 4 nilifeli kabisa.
I failed completely. I said, I know.
Akamwambia okay, mimi nafahamu
Even the sisters don't want fools.
hata masista hawahitaji watu waliofeli,
Amen? I said, but marriage, a man can marry any fool.
lakini ndoa, mtu anaweza akaoa mtu yoyote hata ambaye amefeli.
Even if you fail from 4,
Hata kama umefeli kidato cha 4, kwa vile unaweza kupika na kuzalisha watoto, mtu yoyote hata uliza cheti chako uko wapi.
but as long as you can cook and produce children, a man will not ask for certificates. So why don't you try marriage?
Kwa nini usijaribu kuolewa?
She said, no.
Akasema hapana, mimi nataka kuwa sister.
Me, I want to be sister. I said, all indicators show
Akamwambia dalili zote zinaonyesha
that you are failing from 4.
wewe kufeli kidato cha 4 hauna nafasi yoyote ile.
You have no chance. Now plan B, go and marry, produce children, and maybe your children will become sisters.
Sasa mpango wa pili, nenda uolewe, uzae watoto, labda watoto wako watakuwa Kama sister.
She said, ne. Sasa kilemba kichwani kutoka asubuhi mpaka jioni mpaka asubuhi. Like a sister na kilemba kichwani.
Yaani anavaa kilemba masaa yote kama sister.
She's